The part that the national government started.
Now, the 37th edition of the Interbanks Games continue to take shape at the Kenya School of Monetary Studies, with 32 teams taking part. Equity men's volleyball team will be gunning to book a place in the final when they face Central Bank of Kenya in the semi-finals match that will be played on Friday this week. Equity, who lost to Cooperative Bank in the last year's edition, has won all their 5 matches.
Tumekuwa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi. Kwa wiki mbili tumefanya mazoezi vizuri. Kujihusisha na timu ambaye inacheza kwenye ligi kuu inaweza kutuwezesha kufanya mazoezi ya hali ya juu, ili tukiweza kushindana na ambao wanakuja kugombea ubingwa wa volleyball, inakuwa ni rahisi kwetu kufanya mazoezi na pia kuweza kushindana. Hilo ndio jambo kubwa tumeweza kuwa tukifanya mazoezi kwa wingi. Kulingana na sisi tuko na uwezo. Tulicheza fainali wakati uliopita na pia tunataka tucheze fainali wakati huu na tuweze kushinda. Hayo ndio matayarisho yetu.
Mwaka huu tuko tayari kunyakua kikombe mara ya pili, na zile teams ambazo wame pia wako sawa ni vile ulikuwa umesema Equity, kuna Cooperative Bank na timu ya Central Bank. Tunakutana semis na timu ya Central Bank, alafu hao wengine wako upande ile mwingine.
Now, Manchester United manager Erik ten Hag has